Wakati huu, wakati ambao skendo na drama ambazo zinamhusisha msanii rapper kutokea nchini Marekani ambaye pia ni mfanya biashara wa kuitwa P Diddy zikiwa bado zinaendelea kuchukua nafasi kila kona ya dunia, ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kuibuka hivi sasa, na kwa kipindi cha miaka nyuma ilikuwa ni ngumu kufahamika, lakini hivi sasa mambo mengi yanazidi kufahamika kila siku jinsi ambavyo zinazidi kusogea. Na kwa hivi sasa bila shaka unafahamu kile ambacho kinamsibu P Diddy, na kama haufahamu ni kwamba P Diddy amekuwa akikabiliwa na mashtaka mbalimbali, yakiwemo pia mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake ambayo amekuwa akimkabili kwa miaka mingi. Lakini pia tuhuma nyingine ambazo zimeibuka hivi karibuni ni kwamba P Diddy amekuwa na tabia ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na amekuwa na tabia ya kulala shuka moja na wanaume wenzake kwa lengo la kuwasaidia. Na hivi sasa ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utakutana pia na tuhuma mbalimbali ambazo zikiwahusisha wasanii wakubwa kutoka Afrika lakini hata nje ya Afrika ambao wanatuhumiwa kwamba waliwahi kupata msaada kutoka kwa P Diddy kwa lengo la kulala na P Diddy, kwa maana walifanyiwa vitendo vya udhalilishaji kwa kuingiliwa kwa lengo la kusaidiwa na P Diddy. Na moja kati ya msanii ambaye hivi sasa amekaliwa kooni ni Burna Boy, msanii kutokea nchini Nigeria, ambapo Burna Boy amekaliwa kooni na mashabiki wake na wengi wakimtuhumu kwamba tuzo ya Grammy ambayo ameipata miaka kadhaa iliyopita ulikuwa ni msaada wa P Diddy baada ya kukubali kuingiliwa kinyume na maumbile. Yaani ni kitu mbaya kabisa. Lakini pia msanii mwingine ambaye anatuhumiwa kwamba amefanyiwa vitendo vya udhalilishaji na P Diddy ni Diamond Platnumz kutokea Tanzania. Na kama umekuwa ni mtumiaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, huku mtandaoni kuna moja kati ya video clip ambayo ikimuonyesha Diamond Platnumz akielezea jinsi ambavyo alifika nyumbani kwa P Diddy, lakini Diamond anakataa kuelezea kile ambacho alikiona ndani ya jumba la P Diddy au jinsi vile ambavyo alipokelewa katika nyumba ya P Diddy. Na amesema kwamba vitu ambavyo alivikuta katika mjengo wa P Diddy havifai kabisa kupostiwa wala havifai kabisa kuzungumziwa. Lakini pia kwenye hii listi ya wasanii wakubwa duniani ambao wamepata umaarufu na mafanikio makubwa ambao waliwahi kusaidiwa na P Diddy, jina la Justin Bieber lipo pale juu kwenye rank, na Justin Bieber akitajwa kwamba huyu ni muhanga namba moja ambaye ametumika kwa kiasi kikubwa sana na P Diddy ili kukubali kutumika na P Diddy kwa lengo la kuingiliwa na kufanya naye mapenzi ya jinsia moja. Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia ukweli na uwazi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, na baadaye mwenyewe utaweza kutafakari na kupata majibu kama utaamini kwamba P Diddy ni kweli aliweza kuwatumia hawa wasanii ili awasaidie, is okay, hiyo itakuwa ni ya kwako. Na kama hautoamini, ukiamini kwamba hizi ni drama ili kuweza kuwachafua hawa wasanii, is okay, hiyo itakuwa pia ni ya kwako. Lakini kikubwa zaidi ambacho nakusihi, basi subscribe channel yetu ya YouTube ili kuendelea kupeana taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ndani ya Afrika na nje ya Afrika pia. Na tukianza tuanzie kwa JB Justin Bieber, moja kati ya wasanii wakubwa na maarufu duniani ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana kwa kweli. Turudi nyuma kidogo, miaka kadhaa ambayo ilipita hivi. Kipindi ambacho Justin Bieber anaingia kwenye industry ya muziki, alikuwa ni kijana mdogo tu, miaka 13, 14 hivi. Na kipindi hicho ni kipindi ambacho alitambulika ulimwenguni kote, lakini pia akitajwa kwamba ni msanii mdogo mwenye mafanikio makubwa, kumiliki vitu vya kifahari kama magari ya kifahari, kumiliki pia fedha nyingi ambazo hata wasanii wakubwa walikuwa wanashindwa kuzimiliki kipindi hicho. Urafiki wa P Diddy pamoja na Justin Bieber ulianza mapema kabisa, pale ambapo Justin Bieber alikubali kupokea msaada wa kusaidiwa na P Diddy kwa kumsaidia kwenye vitu vingi, kumsimamia kwenye kazi zake za kimuziki, lakini pia kukubali kumsaidia kwenye maisha yake binafsi na mengine mengi zaidi. Na kitu kimojawapo ambacho kinawaaminisha watu kwamba Justin Bieber ni kweli alitumika na P Diddy ili apate msaada, siku ambayo mamlaka ya usalama nchini Marekani FBI walipomkamata P Diddy na kutoa taarifa, mtu wa kwanza ambaye alionekana kuwa na hofu kubwa ni Justin Bieber. Na kitu ambacho alikifanya Justin Bieber ni kujifungia ndani na familia yake na kisha kukata mawasiliano kwa watu wote wa karibu ili asiweze kuwasiliana na mtu yoyote. Na watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba inakuwaje sasa FBI wamemkamata P Diddy, lakini Justin Bieber anaonekana kuwa na hofu kubwa, kukosa hata amani.
Kutokana na hichi ambacho kinaendelea na kumkabili P Diddy ni kwamba P Diddy ana kesi nyingi sana za udhalilishaji, na pindipo hizo kesi za udhalilishaji zikiwekwa hadharani itakuwa ni aibu kubwa sana kwa Justin Bieber, kwa sababu Justin Bieber ametumika na P Diddy kwa kuingiliwa kwa muda mrefu sana tangia akiwa mdogo. Jambo jingine ambalo linawafikirisha watu wengi na kuamini kwamba Justin Bieber ni kweli alitumika na P Diddy ni kuhusiana na Justin Bieber alivyoachia wimbo wake miaka kadhaa iliyopita hivi, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Lonely, na kisha akielezea struggle, akielezea pia changamoto ambazo ameweza kuzipitia hadi leo hii kuwa msanii mkubwa na mtu maarufu duniani. Justin Bieber anaelezea jinsi ambavyo umaarufu umekuwa na changamoto kubwa sana na jinsi ambavyo umeweza kugharimu maisha yake. Licha kuwa tunamuona kwamba ana magari mengi ya kifahari, ana jumba la kifahari, ni msanii mkubwa Marekani, ni msanii ambaye anapendwa na watu wengi duniani, lakini nyuma yake anapitia changamoto kubwa sana ambazo zimeweza kugharimu maisha yake. Kuna moja kati ya mstari ambao upo kwenye nyimbo ya Lonely ya Justin Bieber ambapo Justin Bieber alisikika akiimba I lost myself at Diddy party. Na hapa ambacho anakimaanisha kwenye mstari huu ni kwamba Justin Bieber anasema kwamba nilipotea kwenye party za Diddy. Lakini pia Justin Bieber aliendelea kuimba na akisikika akiimba, nilikuwa sijui kama tasnia hivi ndivyo ilivyo. Na hapa Justin Bieber anamaanisha kwamba kipindi ambacho alipokuwa yupo young, ana ndoto ya kuwa msanii mkubwa, alikuwa hafahamu kabisa jinsi ambavyo tasnia ilivyo, kwa maana kuwa msanii mkubwa, msanii maarufu mwenye mafanikio, alifikiri labda ni kitu ambacho ni rahisi tu, lakini kumbe kina gharama kubwa sana ndani yake, na gharama kubwa ambayo iliyopo ni hiyo ya kuweza kutumika ili kupata nafasi ya kuwa msanii mkubwa, lakini pia kupata tuzo kubwa duniani, kupata vitu vingi vya kifahari kama jumba na magari. Lakini pia kuna mstari mwingine ambao Justin Bieber alisikika akiimba kwenye wimbo wa Lonely, nilikuwa ndani ya Ferrari mpya, lakini ilinigharimu zaidi ya roho yangu. Na hapa ni kueleza tu kuhusiana na huu mstari ambao Justin Bieber ameuzungumzia hapa, ni kwamba kipindi cha miaka nyuma, kipindi ambacho Justin Bieber yupo young, kile kipindi ambacho anashine kwenye muziki wa dunia, ni kwamba P Diddy aliamua kumzawadia gari aina ya Ferrari Justin Bieber kwa lengo la kuweza kumsaidia. Na hii ilikuwa ni story kubwa sana duniani na wengi wakimpongeza sana P Diddy kuweza kumzawadia gari aina ya Ferrari Justin Bieber, na watu walimuona ni mtu wa muungwana sana kiukweli. Lakini leo hii baada ya miaka mingi kupita, tunafahamu ukweli kwamba ule msaada ambao P Diddy alikuwa anautoa kwa Justin Bieber ulikuwa sio msaada bure. Kumbe nyuma yake kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea na vilikuwa vinamgharimu sana Justin Bieber, ikiwemo pia kutumika, kwa maana kuingiliwa kinyume na maumbile, lakini vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, naamini kwa siku za mbeleni tutakuja kuvifahamu. Na hivyo ni vitu ambavyo ni vichache nimeweza kukueleza hapa kuhusiana na hizi tuhuma ambazo zinaendelea, na wapo ambao wanasema kwamba ni kweli kabisa kwamba Justin Bieber aliwahi kuingiliwa na P Diddy zaidi ya mara moja ili aweze kupata msaada wa kusaidiwa vitu vingi ambavyo vimeweza kumfanya aonekane kuwa